Mtazamaji wa Wasafi Media, kama unavyoona watu wamekusanyika eneo hili ambapo taarifa za awali zinasema kwamba katika eneo hili kuna shimo la takataka, amekutwa mtoto ambaye anakadiriwa kuwa na mwaka mmoja, lakini balozi anatuambia ni kama miezi 6 hivi. Lakini wananchi ambao wamefika hapa na kushuhudia tukio hili wamesema mtoto huyo ana umri wa miaka 1.5, na wamesema pia kwamba mtoto huyo ana jinsia ya kiume. Na shimo hili ndipo ambapo mtoto huyo alipotupwa na watu ambao wanafanya kazi ya kuokota takataka na makopo ya maji safi ndio waliogundua kwamba hapa kuna mwili wa mtoto huyo. Ni tukio la kusikitisha kwelikweli, lenye kuhuzunisha, na ikizingatiwa sasa hivi matukio ya watoto kuuawa yamekuwa mengi sana. Na moja ya maswali ambayo sisi tumeweza kuwauliza wananchi wa eneo hili na balozi pia kuhusiana na mambo haya, je, yanahusishwa na swala zima la ushirikina? Je, mtoto huyo ni wale watoto wenye ualbino wa ngozi ambao wamekuwa wakiishi kwa mashaka au la? Kwa maelezo ya balozi anasema mtoto huyo sio albino, na wananchi nao pia wanasema vingine kuhusiana na tukio hili la mtoto huyu ambaye kwa kweli wananchi imewauma kwelikweli, wakiwa kama wazazi, watoto wengine pia wameguswa sana na hili tukio. Na tulipofika hapa, jeshi la polisi wameuchukua mwili huu na kwenda kuupeleka katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuhifadhi na kufanya uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini mtoto huyo pengine viungo vyake vipo ama la. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii ndio ripoti ya awali. Tutaendelea zaidi kwa ajili ya kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na tukio hili la mtoto huyu mdogo anayekadiriwa kuwa na umri wa mwaka 1.5 kwa mujibu wa wananchi. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Asubuhi kumekucha, tukaendelea na kazi zetu za kawaida, lakini kuna wasamaria wema wakaja wakaniita, wakasema kuna mashaka kidogo, kuna hatihati ya kuonekana kwamba mwili umetupwa kwenye shimo hilo hapo. Na mimi nilifika nikakuta wananchi wako kama 10 hivi, nikajaribu kukaa na kuangalia kwa mbali, tukasogea, tukacheki, tukaona kuna dalili za kuwa kiumbe kimetupwa hapa. Pale pale nikapata muda wa kuweza kuwapigia askari, nikapigia polisi kata, akanipa ushirikiano, muda si mchache akawa akafika hapa. Tukajaribu kuangalia, tukakuta kweli kuna kitoto kimetupwa, lakini sio kimetupwa leo, inawezekana ikawa kina siku ya tatu hivi. Basi baada ya hapo ndo wananchi tukakusanyika hapa kujaribu kupeleleza hizi taarifa, labda kama kuna mtu kapotelewa na mtoto wa mtaani kwetu hapa, lakini jibu likatoka kwamba hatukuweza kupata kwamba kuna mtu labda awe kapoteza mtoto, inaonekana atakuwa katoka mbali kaja katupwa hapa. Kimazingira halisi ndivyo ilivyokuwa. Polisi wamekuja hapa, wamechukua mwili, wameenda nao kufanyia vipimo halisi.
Sawa, na kwa kumwangalia, umepata nafasi ya kumwangalia yule mtoto, pengine ana jinsia gani na umri wake ni umri gani?
Hapana, kwa umri naweza nikakadiria kwenye miezi 6, lakini kujua kwamba ni jinsia gani hapo ni mtihani. Kwa sababu gani? Mtoto mwenyewe alikuwa akishaharibika na yani kwa kifupi kabisa, yani alikuwa akishaharibika, kwa sababu hata kwenye upande wa usoni huku tulimfunua hivi tukakuta akishaoza kabisa, yani kapoteza ile nuru ya kuwa alikuwa wa rangi gani wala wa jinsia gani, hatukuweza kupata.
Okay. Taarifa za awali kutoka kwa watu wanasema kwamba mtoto anaonekana mwenye rangi nyeupe, na sasa hivi kumekuwa na matukio ya kuuliwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, maalbino. Pengine hili tukio linaweza tukalihusisha na swala zima la kutekwa na kuuliwa watoto wenye ualbino wa ngozi,
Ya, siwezi kuizungumzia sana kwa sababu kiufupi alikuwa sio albino, alikuwa ni wa rangi ya kawaida, na kama nilivyokuwa nimesema kwamba kubaini kwa jinsia gani inatakiwa vipimo, wao wataenda kupima kama wataenda postmortem watapima watagundua, lakini alikuwa akishaharibika. Hatukuweza kufika kwenye viungo hivyo kwa sababu tayari alikuwa akishaharibika.
lakini tuliona jeshi la polisi wakimfanyia ukaguzi wa kumwangalia sehemu zake za siri na kwenye viungo vingine. Pengine ukupata hiyo nafasi ya kuitwa, pengine uangalie kama pengine mtoto viungo vipo ama vipo.
Hapana, sikuweza kupata huo muda kwa sababu nilikuwa bado nashughulika kutoa maelezo huku. Sasa wakati wanafanya hivyo vipimo sikuweza kupata muda.
Okay. Hili inaonekana ni tukio la nne. Kuna mtu pia alishaye kuchomwa macho maeneo haya akatobolewa macho yake, lakini pia wengine wamesha.
Kwa sababu mwaka juzi ilitokea tulimkuta mama mmoja kauawa huko kwenye misabuni huko nyuma ya fence la mifugo. Kwa hiyo hatukuweza kubaini pia ni wa wapi wala katoka wapi.
Okay.
Halafu pia nyuma ya stand mpya mnadani hapo tena iliwahi kutokea tukio kama hilo. Napo pia hatukubaini kwamba katoka wapi wala ni wa wapi. Kwa hiyo kwa maana nyingine sisi tuko salama kwenye mtaa wetu hapa. Labda kama ni matokeo yanatokea wanakuwa wanafanya huko, at least wanakuja wanawatupa huko. Lakini sisi kwetu hapa mtaani hatuna tukio la namna hiyo.
Sawa.
Kwenye hilo shimo la takataka ambapo mtoto ametupwa, ni jirani kabisa, kuna nyumba za watu. Pengine kwa nini hamkugundua kwamba huyu kuna mtoto ama harufu ya yule kiumbe eneo hili? Maana ni harufu kali ilikuwa hapa ndani ya siku tatu. Kwa nini hamkugundua hilo?
Na nafikiri kitu kilichosababisha mpaka huyo kiumbe kujulikana ni kupitia njia hizo unazozungumza wewe. Wameona harufu ndio maana wakafika, kwa sababu hizi nyumba ziko mbali. Hiyo nyumba haina mtu unayoiona hapo. Kwa anaweza akawa anaondoka asubuhi kurudi jioni, ni wafanyakazi. Huko kote unakoona nyumba bado hazina watu. Kwa hiyo ni vigumu sana kubaini kwa siku hiyo kwamba kuna mtu kutakuwa kimewekwa hapa kiumbe, ni vigumu sana. Lakini kutokana na harufu hiyo hiyo unayozungumza, na ndio maana watu wakabaini hilo.
Sawa. Je, changamoto ya migogoro haiwezi ikapelekea watu, matukio ya watu kuuawa? Maana nasikia eneo hili pia lina changamoto ya migogoro ya ardhi.
Eneo hili halina changamoto ya migogoro ya ardhi kusema kwamba labda mpaka ifike mahali watu kupigana. Hapana, hiyo haiko hivyo. Kuna utaratibu mzuri tu ambao umewekwa wa kusema kwamba mtu atakaa hapa, atakaa hapa. Kifupi sisi hatuna mgogoro kabisa kabisa.
Kwa nini eneo haliendelezwi sasa kujengwa? Maana vichaka vingi sana.
Ya kutokuendeleza eneo, mwenye mamlaka ya kupanga matumizi ya ardhi ni serikali. Ili eneo unaloiona mbele tayari wameshaliweka kwenye mfumo wa mpango wa machinga, ambapo tayari bado wanafanya utaratibu wa kuweza kuliendeleza. Huku bado nako pia kuna utaratibu wa kuweza kufanya kurasimisha yawe makazi ya wananchi. Lakini si kana kwamba labda kutokuweka hapa kusababisha kuwe na migogoro, hapana.
Hali ya yule mtoto kwa kweli ni mbaya. Yule mtoto ana jinsia ya kiume. Yule mtoto ana jinsia ya kiume. Na anavyosema balozi wa miezi 6 au 9, sio mtoto wa mwaka 1 na nusu. Mtoto alikuwa anatembea yule mrefu. Yule mtoto ni mkubwa, mwaka 1 na nusu yule. Alafu ana jinsia ya kiume pamoja na ile pampasi askari alivyopenyua hivi. Ana jinsia ya kiume yule mtoto.
Na alivyopekua pale, mliona pengine hiyo jinsia ya kiume ama mliona nini?
Ona jinsia ya kiume.
Kwa hiyo viungo vyake vipo vyote.
Vipo.
Na vipi kuhusu viungo vingine?
Kwa kule mimi sijaona kwa kweli.
Sawa, mikono, miguu, vyote vipo.
Sijaangalia huko mimi, kubwa nilichoangalia jicho kwanza mbele na watu walivyojirundika na afande alivyotoa hivi kuangalia hivi kutoa ile boxer ile ndio nikatupa jicho lile. Lakini jinsia ya kiume
Sawa, na wanasema amekaa hapo siku tatu kama balozi alivyotueleza. Pengine walitumia kifaa cha aina gani kumuhifadhi yule mtoto, na ni nani ambaye aligundua pale kama kuna mwili wa huyo mtoto?
hapana. Hata yeye mwenyewe balozi anaongea siku 3, hana uhakika kama ni siku 3 yule mtoto. Kwa sababu yeye mwenyewe kapata taarifa ambazo tumezipata ni hao watoto wanaokota makopo. Makopo haya walikuwa jalalani kuokota, kuona hicho kiumbe ndio kukimbia kwa majirani hapa. Jamani, mbona kama kuna mtoto? Wapi wapi, ndio watu kuanza kuhamaki, kuna mtoto katupwa, mtoto katupwa. Ndio kila mtu kuja kumshangaa mtoto katupwa kwenye sulfate pale chini, hamna aliyomuona, ni watoto wao kuta makopo.
Lakini eneo lina makazi ya watu, kwa nini mmeshindwa kugundua hilo shimo?
Wakazi watu wako bize
Ni nani ambaye anatupa takataka? Sio watu wa eneo hili?
wanatupa, lakini watu sasa utakuta yani kwa muda huo, yani niseme huwezi jua alitupa hapo muda mrefu, aidha kaletwa kawekwa hapo kwenye mifuko, kwa sababu huyu mama wa dukani hapa ndio shimo lake. Ndio shimo lake, anatupiaga matakataka hapo. Kuna chupa za kuka, konyagi, maji safi, lazima angemuona. Sasa tuelewe, aliletwa, alitupwa hapo hizo siku 3. Anayesema mwenyewe balozi, yeye mwenyewe ana uhakika, anasema tu, hatuwezi jua aliletwa, alitupwa, kwa sababu harufu ni kali, hata ukipita jamani, hata kama punda siku hizi hawachinji hapa muda mrefu wamestopu. Hii harufu lazima wanayepita hivi wangesikia.